LEAT ni taasisi iliyoanzishwa mwaka 1994 na wanafunzi waliokuwa wakisoma masomo ya sheria wakati huo walipokuwa wakisoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na wazo hilo walilipata mara baada ya kuona kuwa kuna uhitaji wa kujua sheria ili kuyatunza mazingira, na ndiyo maana LEAT wamekuwa wakitoa elimu ya utunzaji wa mazingira kwa makundi mbalimbali hapa nchini.
Tarehe 8 mwezi wa 9 ni siku ya kidunia ambayo watu kutoka pande mbalimbali ulimwenguni wanaungana pamoja kupingana na matumizi ya nishati ambazo zinachafua mazingira yetu, mathalan petroli, diesel, makaa ya mawe, nishati ambazo kwa kiasi kikubwa zimechangia ongezeko la joto duniani na kwa maana hiyo inatuletea mabadiliko ya tabia nchi.
Siku zote panapokuwa na shughuli katika eneo husika, basi mwenyeji wa eneo husika hukaribisha wageni kwa kutoa nasaha chache ili wageni kujisikia kuwa wako nyumbani au wapo eneo walilolizoea.
Karibuni sana Charambe Sekondari kwa tukio hili ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa hamu sana.
Sisi timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo kwa kushirikiana na uongozi wa kata ya Mianzini, Mheshimiwa diwani, mtendaji, viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Temeke toka idara ya mazingira na idara ya elimu pamoja na uongozi wa shule ya sekondari Charambe, tunaungana na sehemu nyingine duniani kuhakikisha ya kwamba tunapingana na namna zote ambazo zinahujumu dunia yetu.
Mgeni rasmi katika mdahalo huo ni ndugu Abdalla Kipende ambaye ni diwani wa kata ya Mianzini ilipo shule hiyo ya sekondari, ambaye anatoa nasaha zake kwa vijana wa shule hiyo namna kuyapenda mazingira.
Umuhimu pekee unaonekana ni kwamba tunaposema tuwalinde mazingira yetu ni hasa tunavyoangalia mandhari yetu tunapokaa hapa. Hatukuhitaji tenti wala kifaa kingine chochote cha kuzuia jua, isipokuwa miti yetu ambayo inaleta kivuli chema na hewa nzuri imeweza kusababisha sisi tuwepo hapa na hatima yake tukae kwa amani na upendo. Lengo kuu la mkusanyiko huu ni kuelewa dhana ya mabadiliko ya tabia nchi na namna yanavyotuathiri. Matarajio ni kuona hatua stahiki zinachukuliwa na kundi hili na kufanya jitihada za kina katika kulinda na kudhibiti watu. Kwa mfano, tunaweza kufanya ufuatiliaji na udhibiti juu ya shughuli zinazoharibu mazingira yetu na kuhakikisha kata yetu ya Mianzini inaendana na juhudi za kitaifa na za kimataifa katika kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Uelewa ambao tutaupata kupitia ushiriki wetu utatusaidia sana katika kata hii. Kwa kupitisha mkataba wa kisheria wenye lengo la kupunguza gesi joto duniani. Hivyo na sisi wakazi wa Mianzini lazima tusimame na dunia kuhakikisha tunafanya kazi ya kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Hadi leo wananchi wengi duniani wanaendelea kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Mathalan, kuna ongezeko la joto duniani, kuna mvua kubwa kupita kiasi na wakati mwingine kuna ukame ambao unaweza kutishia maisha yetu ya kila siku.
Katika kudhibiti hali ya mabadiliko ya tabia nchi yanayojitokeza maeneo mbalimbali ya dunia, taasisi ya LEAT kwa kushirikiana na wanafunzi wa shule ya sekondari Charambe iliyopo wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam wameandaa mdahalo wa uelewa wa madhara ya mabadiliko ya tabia nchi ili kuwajengea uwezo vijana ambao ni taifa la kesho, ili kuja na mikakati madhubuti ya kuondokana na hali hiyo.
Matumizi ya nishati mbadala katika kuboresha shughuli za uchumi, katika kuboresha uchumi na shughuli za kiuchumi inawezekana. Tumegawanyika katika pande mbili, ambao upande mmoja utakuwa unapinga hii ajenda na upande mwingine utakuwa unakubali hii ajenda.
Naanza kwa kukubali mada kwa kusema kwamba nishati mbadala inaweza ikatusaidia katika upande wa kukuza viwanda. Pointi ya kwanza. Na ya pili, nafasi za kazi. Kwa kutumia nishati mbadala tunaweza kupata nafasi za kazi. Na pointi ya tatu, kwa kutumia hii nishati mbadala tunaweza tukakuza miundo mbinu mingine katika nchi yetu. Tunakuza viwanda kwa sababu Pale ambapo tunapotumia nishati mbadala, mfano tumepata gesi, gesi inavyochukuliwa inavyopelekewa katika viwanda ili kuweza kukamilishwa kwa nini? Kwa matumizi ya binadamu, inatusaidia kwamba viwanda vya nchi yetu vinakuwa na kuweza kufanyaje kupata watu wafanyakazi wengi ambapo wataweza kupata mapato yao ya chini hata kama ni madogo, lakini yanawapelekea kuwa wanaweza kufanyaje taifa letu kukuza na kuendelea kiuchumi, na inaweza kuinua miundombinu mingine kutokana kwamba pale ambapo bidhaa zetu zinatolewa katika sehemu husika inapelekwa katika kutengenezwa ili iweze kufika katika matumizi ya binadamu.
Ukitumia nishati mbadala unaweza kukuza viwanda, ila kumbuka kuwa unapokuza viwanda na ongezeko la watu linaongezeka, na watu wakiongezeka, kumbuka kwamba unapoongeza watu na viwanda vikiongezeka, katika viwanda kuna gesi huwa inadhalishwa. Ile gesi inaenda katika tabaka la anga, na ikienda katika tabaka la anga inasababisha kitu kinachoitwa smog. Vipi kuhusu hilo?
Kwanza ingekuwa tukitumia kwanza umeme, maanake gesi ya umeme hakutotokea nini? Hakutotokea moshi. Lakini tunatumia mafuta na tunavyojua kwamba yale mafuta yanasababisha kutoka kwa nini? Kwa moshi. Moshi ambao unasababishwa na yani mashine zetu katika viwanda tunavyotumia, tunatumia mafuta, hatutumii umeme. Kwa hiyo yale mafuta ambayo tunayotumia yanasababisha kutoka nini? Kunatoka moshi. Ule moshi unaenda kuharibu nini? Tabaka la juu. Na ndio maana tunasema kwamba na mafuta ndio ni chanzo cha kuharibu mazingira.
Mimi nasema haiwezekani. Kwa sababu gani? Ya kwanza, kushuka kwa shughuli za uvuvi. Ya pili, gharama. Ya tatu, inaweza kusababisha vifo. Kushuka kwa shughuli za uvuvi kivipi? Nishati mbadala moja wapo inamaanisha kuna maji. Maji yanatumika kuzalisha umeme. Na ndani ya maji kuna kuwa na mitambo ambayo inazalisha huo umeme. Na hiyo mitambo inahitaji maji ya kutosha. Kwa hivyo maji huwa yanapungua siku baada ya siku. Yakipungua maji inasababisha na samaki kupungua.
Kwanza nikuulize swali. Katika kutengeneza umeme wanatumia bahari au wanatumia mabwawa?
Kuna bahari, kuna mabwawa, si ndio? Hayo mabwawa samaki wapo hawapo?
Wanatumia bahari, wanatumia mabwawa.
Mabwawa na
Katika mabwawa kuna samaki mwe chini au hamna?
kila kwenye vyanzo vya maji mara nyingi vyote vinakuwa na samaki.
Hasa kama samaki hamna, wanakuwaje hawapo wakati wanakuwaje wanapotea wakati ushasema hawapo? Inamaanisha shughuli zitaendelea kufanya nini?
Sikiliza sasa.
Kuwepo.
Wewe sikiliza, ndio maana
Katika nchi yetu Tanzania tuna Ziwa Nyasa. Katika Ziwa Nyasa imegundulika kwamba kuna upatikanaji wa gesi. Hiyo gesi ilifanyiwa utafiti mwaka 1990 hadi mwaka 1995 kugundulika kwamba kuna gesi ambayo inapatikana katika Ziwa Nyasa.
Ile gesi ilipogundulika pale Ziwa Nyasa ilitokea vita, si ndio? Katika hiyo vita ni nani aliyekufa wakati?
Wananchi wanaozunguka hilo eneo, wakiwemo wananchi wa Ruvuma na Mbeya.
Tunaendelea. Je, hiyo vita ilipotokea watu walipigana katika, yani kwenye huo mgogoro kwamba kupigana.
Kwenye vita yoyote, kumbuka kwamba kwenye vita yoyote lazima kutapigana na watu watakufa ili kutetea mali ya Tanzania.
Sikiliza, sikiliza.
Wananchi wa Malawi walilazimika kugombania lile ziwa. Na kumbuka lile ziwa linaunganisha nchi tatu, Malawi, Msumbiji na Tanzania.
Sikiliza.
Hivyo basi, hauwezi kuendesha shughuli za kiuchumi kwa mfano kwa kutumia nishati mbadala ambayo inapatikana katika Ziwa Nyasa. Kwa upande wangu mimi haiwezekani, kwa sababu wananchi wengi watafariki, na wakishafariki hakuna ambacho kitaendelea. Uchumi wa Tanzania unatubia binadamu, binadamu mwenyewe ndio sisi, tukifariki kini kitatokea?
Mimi nasema haiwezekani kwa sababu kwanza, matumizi ya nishati mbadala yanasababisha tetemeko la ardhi. Pili, matumizi ya nishati mbadala yanasababisha kuongezeka kwa joto duniani. Cha tatu, matumizi ya nishati mbadala yanaweza kusababisha mmomonyoko wa ardhi.
Ukichukua kwamba tukigundua kama hapa kuna gesi, tutachimba ndio kwa mashine kali, ila tukishagundua tunaweka mabomba, tunafanyaje, tunafukia na michanga, alafu tunafanyaje, tuna apply zile miti ili mradi ku strength, hata mvua ikija yale mabomba yasipotee.
Kumbuka hayo mabomba unayoanzisha, kumbuka mabomba unayojenga, kimfano kuanzia pale Zake mpaka Kigamboni kutakiwa kujenga barabara ambayo inaunganisha Zake mpaka Kigamboni, lakini imeshindwa kujengwa kwa sababu kuna bomba la gesi ambalo limepita pale. Kwa hiyo ile barabara imeshindwa kujengwa pale.
Nishukuru kwamba mdahalo umeenda vizuri, lakini jambo lote lile kuna mzuri na mzuri mno, si ndio? Lakini wote mmeperform vizuri, mmejieleza vizuri, mmetetea vizuri hoja, lakini lazima pawe na alitangulia na anayefuatia. Moja kwa moja tuanze na mshindi wetu wa tatu, si mwingine bali ndugu Omari Muhammad. Wa pili ni Hadija Mohamed.
Asante, hongera sana.
Njoo.
Mshindi wetu wa kwanza ambao haikuwa kazi rahisi majaji kuweza kumpata kwa sababu wote alifanya kazi kubwa na uthubutu wa hali ya juu, basi mwingine ni Timothy Mbanga.
Wanaenda kufanya moja ya jitihada za kupunguza mabadiliko ya tabia nchi kwa upandaji miti zaidi ya miche 100 katika eneo la shule hiyo.
Utunzaji wa mazingira unajikita katika mambo mbalimbali sana. Unajikita katika upandaji wa miti pamoja na mazingira, usafi mzima wa shule. Na pia kitu ambacho leo watoto ambao wameonyesha wa shule ya sekondari Charambe wameonyesha jambo zuri sana. Jambo la kwanza ambalo nimefurahi, wanauelewa wa namna ya nishati mbadala ambayo inaweza ikasaidia katika taifa hili. Na kitu kikubwa ambacho wamejaribu kuweza kuzungumzia ambao wameweza kuzungumzia kwamba nishati mbadala ambayo tunayo sisi ambayo tunataka tuitumie leo ni kwa ajili ya uchumi wa taifa hili.
Ni asasi elimishi ambayo imedhamiria kueneza elimu ya utunzaji wa mazingira kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu hapo baadaye, sababu mazingira tukiyatunza yatatutunza vizuri. Unapokuwa na mazingira au unapokuwa na miti ya kutosha, unakuwa na hali ya hewa pia nzuri.
Nichukue fursa hii awali wote kuwashukuru washiriki wote, hususan ndugu zetu wa LEAT Tanzania kwa kuweza kuadhimisha siku ya leo kwa vitendo katika kata yetu ya Mianzini, hususan katika shule ya sekondari ya Charambe. Ni zoezi ambalo hakika ni zuri lenye kutia moyo, na ningependa zoezi hili la upandaji wa miti leo iwe kama siku ya kuadhimisha na siku ya mfano, lakini zoezi hili liwe endelevu ndani ya kata yetu nzima ya Mianzini na manispaa ya Temeke kwa ujumla, katika kata zote za manispaa ya Temeke, vile vile Tanzania nzima kwa ujumla, kwa sababu swala zima la uhifadhi wa mazingira ni jambo zuri, ni jambo ambalo linaweza kuendeleza vizuri maisha ya mwanadamu ya kila siku na uhai wake wa viumbe vyote.
Jambo lingine ambalo nimeweza kufurahi zaidi kwamba hao wanafunzi leo ambao tunashukuru wenzetu hao wa LEAT ambao wameleta mdahalo huu kwamba itasaidia hata wakitoka leo wamekuwa sasa ni maajenti hata kwa wazazi pamoja na wanafunzi wengine wa sehemu nyingine.
Na washauri wa Tanzania watazamaji kwamba watumie nishati mbadala ili kulinda mazingira yao na hayo mazingira yatulinde vile vile. Vile vile nimefurahi kwamba hii LEAT, hii programu ya LEAT kuja shuleni kwetu kwa sababu imetupa elimu ambayo sisi hatukuwa nayo mara kwanza. Kwa hiyo tutakuwa maajenti wazuri tukirudi majumbani kwetu kusambaza elimu hiyo, kwa sababu tukitumia nishati mbadala itapunguza baadhi ya magonjwa, kwa mfano TB. Ugonjwa wa macho ambao mimi mwenyewe ninao, vile vile unaweza kusababishwa na moshi wa mkaa ambao tunautumia kuni. Vile vile ambao gesi nishati mbadala itaweza kupunguza joto duniani ambayo inasababishwa na hewa ya ukaa. Tukitumia nishati mbadala tutaweka nchi ikawa safi na tutakuwa na mazingira bora ambayo yenyewe yataweza kutulinda.
Kikubwa ambacho napenda kuiahidi hii timu katika shule yetu ni kwamba kwa ile miti ambayo wametupatia kwa ajili ya kuweza kuyatunza mazingira ya shule yetu, nitahakikisha mimi kama head boy wa shule hii ya Charambe tunatunza, na kama tutafanikiwa tena kurudi kwa mara ya pili, na imani watafurahi kwa kuona kile ambacho walikiacha kimekuwa kwa kadri pale ambapo tulikuwa tumefikia.
Mimi wito wangu ni elimu hii walioipata leo iwe chachu ya kueneza pia kwa watu wengine ambao hawajaweza kupata fursa namna hiyo.
Kwa kuwa hii LEAT imetufanikisha kwamba imetupa elimu ambayo hii elimu sio kwa sasa hivi tu kwamba tumepanda miti, na maana hii miti itasaidia hadi future generation, kwa sababu hewa tutakayopata pale, kama tutapata hewa kutosha, kwa sababu hata yule upotevu wa hewa kwa mtu, kula mtu anazimia, matatizo yatapungua. Na pia tumepata elimu ya kutunza mazingira yetu, jinsi ya kutumia nishati mbadala, kwa sababu kwa maendeleo yanavyozidi ni vizuri tutumie nishati mbadala ili tukinge dunia yetu na kitu kinaitwa global warming, ambacho hichi ni increase of temperature in the world. So tunaweza tukai overcome hii kwa kutumia nishati mbadala kama tunatumia solar power, hydroelectric power, wind energy, geothermal energy ambazo zitatusaidia pia kuproduce electricity. Na pia sasa hivi kuna hata tukisema to reduce matumizi ya oil ambayo ni petrol na diesel, tunaweza tukatumia hii gesi asilia kwa ajili ya usafirishaji. Kama kuna magari sasa hivi yanatumia gesi. Na pia tunaweza tukatumia solar energy kwa sababu kuna designed new cars ambazo zinatumia solar energy. Kwenye gari kwa juu kama solar panel, maana zile zina generate electricity kwenye ile gari, inaweza likamove. Kwa hiyo tunaweza tuka reduce matumizi ya petroleum na oil, tuka replace solar energy na gesi asilia.